Mambo ni moto, maneno ni mengi sana, kila mtu akizungumza la kwake. Ni mara baada ya kuonekana kwa Zari the Boss Lady katika ule usiku wa kushuhudia ama uzinduzi wa video ya star muziki kwa hapa Tanzania JUX, ambapo kwenye moja kati ya press ambayo aliwahi kufanya siku kadhaa zilizoweza kupita nyuma, alisema kwamba ataiachilia video yake mpya kwenye viwanja vya Kidimbwi. Kwa hiyo hivyo mastaa kibao walihudhuria. Of course, kama inavyofahamika, JUX ni miongoni mwa mastaa wa Tanzania ambao huwa wanaonekana zaidi kwenye ama wanaonekana sana kwenye shughuli za mastaa wenzake. Sasa hili la kwake limekuwa pia limeshuhudiwa na mastaa wenzake ambao huwa ana show love katika shughuli zao, na moja kati ya vitu ambavyo vilitengeneza story kuanzia pale Kidimbwi ni mara baada ya kuonekana kwa mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, na kama ulikofahamu ni kwamba Zari the Boss Lady alikuwepo hapa Tanzania katika ugawaji wa taulo za wanawake. So baada ya hapo inasemekana kwamba ndipo akafunga safari sasa kuelekea Kidimbwi katika ule uzinduzi wa video mpya ya JUX. Sasa watu wengine wanasema kwamba huenda kuna ukaribu kati ya JUX na Zari na huenda ni wa kibiashara zaidi, kwa sababu Zari ni mfanyabiashara, the same JUX pia ni mfanyabiashara, ingawaje hatukuwahi kuwaona pamoja, maybe hata picha pamoja kujua labda au kuamini kwamba watu hawa wana ukaribu wa kibiashara. Na watu wengine wakianza kudis kwamba Zari kaonekana maeneo ya Kidimbwi, why not familia ya WCB haijaonekana, yani hata mmoja wa kuwakilisha hajaonekana pale, inakuwaje, inakuwa vipi? Kila mtu anazungumza la kwake, wengine yo huyu ni mzazi wa Diamond Platnumz, kama yupo Tanzania why not hajaonana na Diamond while kwamba Diamond alikuwepo hapa nchini Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, mwanamama Zari the Boss Lady amewajibu wale ambao walikuwa wakijiuliza, kila mtu akizungumza la kwake. Sisi kama E-Trending ya Rick Media tunachokifanya ni kukusogezea clip ambayo Zari the Boss Lady akiwajibu wale ambao walikuwa wakizungumza, then utadondosha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.